Kwa hivyo katika ufaafu wa anwani pia ni ufupisho wa msemo ulio kwenye leso ya Bikizee kuwa kila mchezea wembe hujikata vianda vyake, si ndio? Ina maana kwamba yeyote ambaye anachezea hatari huathirika kutoka kwa hatari hiyo. Kwanza, msimulizi yuko hospitalini, hata uwezo wa kuandika hana. Salim ndiye anafanya nini? Anamsaidia kuandika. Hana uwezo wa kuona. Bado mipira mikononi inatoa maji japo ya pua ametolewa. Pia hana uwezo wa kuona. Hizi ni ishara za kujikata vianda baada ya kuchezea wembe kwa kunywa pombe haramu. Tembo anakumbuka hoja ya pili. Tembo anakumbuka wimbo wa Watribu ambao unasema kuwa janga la kujitakia halifanywi matanga. Yaani ni muhimu kutia makini ili kuepuka vitimbi vya dunia. Maisha yanaweza kukupa fahari sasa, kesho yatakutema. Kwa hivyo wimbo huu unaonya dhidi ya kuchezea wembe. Hapo hiyo ndio hoja. Pia Tembo anachezea wembe kwa kutowaheshimu wanafamilia. Hana ukuruba na wazazi wake, dada na kaka zake pia wamemtema anapozusha vurugu kwenye mazishi ya mpwa wake. Hali hii inafanya kukosa watu wengi wa kumtembelea. Anaona kwamba Salim anaimarika vyema kwa kutembelewa na watu wengi wa familia, wanampa tumaini. Kwa hivyo hapa tunaona kuwa Tembo anahisi pigo hilo. Pia ufaafu mwingine ni kuwa Tembo anakumbuka malalamishi ya mkewe anapokuja kumwona. Emi analalamikia tabia ya mumewe ambaye anajitia bingwa wa ulevi, tamaa na anasa, hali ambayo inamletea madhara. Hata anataka ampe talaka aweze kupumzika. Yaani yuko katika hatari ya kumpoteza mkewe kwa kuchezea wembe. Pia Moshi anachezea wembe kwa kubugia pombe haramu. Anaanza kufafaruka akiwa huko na hatimaye anaaga hapo hapo. Mama Pima anachezea wembe kwa kushiriki biashara haramu ya kuuza pombe, kwani pombe hiyo imetiwa dawa ya kuhifadhi maiti na inaleta madhara, na hatimaye anaishia korokoroni. Tembo anachezea wembe kwa kukubali kucheza densi na msichana kwenye baa. Anapogutuka anajipata chumbani mwake Bikizee wa kutisha akiwa na kanga kiunoni. Analazimika kumpa salio la mshahara wake na kwenda nyumbani kwa miguu. Emi pia anachezea wembe kwa kuolewa na mlevi chakari. Anapitia mengi mikononi mwake, analazimika kuwalea watoto peke yake na kumhudumia Tembo anayeelewa kila mara na kuwatelekeza.